Spika, na mimi nichukue nafasi hii kukushukuru kwanza wewe kunipeleka kwenye kamati ya Utawala, Katiba na Sheria, na mimi angalau nimeanza sasa kuwa mwanasheria kwa muda wa mwaka mmoja huu ambao nimekuwepo huko, naanza kuelewa vifungu vya sheria vinakaaje na unaweza ukavijadili kwa namna gani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, pamoja na naibu wake. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, niseme Mheshimiwa Waziri kwa jinsi ilivyo ngozi yake na sura yake, hata moyo wake uko hivyo. Ni mweupe, yuko wazi. Kwenye kamati mjadala haukuwa mrahisi rahisi, ulikuwa ni mgumu, lakini hatukuweza kuona kama anabadilika sura au sasa anasema mimi naondoka naenda. Hivyo hivyo anavumilia, alafu anajua tu tutafika mahali tutaelewana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri, na sisi alituweka huru kabisa kujadili miswada hii, na ndio maana tukafikia hatua hii ambayo kwa taarifa ambazo zimesomwa na mwenyekiti wetu, nadhani tumejitahidi kufanya kazi kwa uwazi, lakini pia kizalendo sana. Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja na hizi R4, kwa sababu msingi wa sheria hizi ni zile R4 za Mheshimiwa Rais. Reconciliation, maridhiano, tukubaliane. Sasa wengine wanatafsiri vibaya, maridhiano sio kila kitu utapata wewe, kuna utakavyopata wewe na mwenzako apate. Naona? Lakini resilience, kuvumiliana, tuvumiliane kwa sababu tuko tofauti tofauti, itikadi tuko tofauti na mambo mengine. Sasa tuvumiliane tunapotaka kwenda kama nchi. Lakini reforms, mabadiliko, tufanye mabadiliko kwa sababu yanahitajika yafanyike, na ndio maana ya sheria hizi kuja hapa. Lazima tufanye mabadiliko ili tufike mahali ambapo nchi yetu inataka kwenda. Lakini tunapofanya haya mabadiliko sasa, tukubali kujenga upya, rebuilding, tukubali kujenga upya nchi yetu, kwa sababu hii nchi ni yetu sisi wote, tutafaidika Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, sasa baada ya utangulizi huo nianze kama nilivyofundishwa kujadili miswada hii. Nitaanza na mswada huu wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kwenye ibara ile ya 28 kifungu kile kidogo cha 8 kulikuwa na swala hilo. Hapana, nianze na ibara ya 19. Ibara ya 19, ibara ya 19, ibara ya 20 kifungu cha kwanza. Hii ibara inazungumzia juu ya kadi kupotea au kadi kufutika au kadi kuharibika. Kwa kweli kulikuwa na tozo hapa, kulikuwa na ada, lakini serikali kwa usikivu wake wamesema hiyo wameiondoa. Kwa hiyo hakuna ada hapa. Na wadau wetu walipokuja kutoa maoni kwenye kamati, kwa kweli walizungumza sana juu ya swala la kutoa ada au la kutoa pesa ili upate kitambulisho kipya. Sasa serikali imekubali, na ndio maana nasema kwa kweli serikali ni sikivu sana, na Mheshimiwa Waziri alitusikiliza vizuri. Lakini niende kwenye ibara ya 23 kipengele kile cha pili kwenye kukata rufaa. Sheria hii au mswada huu ulikuwa unasema ukataji wa rufaa Kwa ajili ya kukataliwa kwa maombi lazima iwe mahakama ya wilaya, lakini serikali wamekubali kwamba sasa tunaweza kukata rufaa mahakama za mwanzo ambazo ziko karibu na wananchi, ziko karibu na wapiga kura wetu. Kwa hiyo hawatalazimika kusafiri umbali mrefu na kwenda wilayani na wakati mwingine kupoteza pesa, kwa sababu lazima uwe na nauli ili ufike wilaya zetu tunazifahamu. Mheshimiwa Spika, kipengele kingine au ibara nyingine ni ya 28 kifungu kile cha 8. Sasa kamati tulionyesha wasiwasi juu ya kifungu hiki. Kifungu hiki kinasema uhalali wa mwenendo chini ya kifungu hiki hautahojiwa kwa sababu tu afisa mwandikishaji alisikiliza na kuamua pingamizi aliloweka yeye mwenyewe, na katika hali yoyote ile utaratibu katika uchunguzi wowote chini ya kifungu hiki utaanza katika hatua ambayo afisa mwandikishaji atakapohitaji udhibitisho wa sifa zilizopo za mtu ambaye pingamizi limewekwa dhidi yake. Sasa tulionyesha wasiwasi juu ya kipengele hiki kwa sababu ikiwa kitatumika vibaya na huyu afisa mwandikishaji akikitumia vibaya, na kwa sababu uamuzi wake au uamuzi wake utakuwa ni wa mwisho. Kwa hiyo tulionyesha wasiwasi kwamba labda kipengele hiki kingeweza kubadilishwa. Sasa sijasikia kama serikali wameleta mabadiliko kwenye kifungu hiki, na labda ufafanuzi zaidi tutapata kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, niende tena kwenye kifungu kingine. Tanivumilia kwa sababu mimi ni mwanasheria mwaka mmoja. Kifungu kingine ni kifungu cha 88 kifungu kidogo cha kwanza. Kinasema endapo mwenendo wa upigaji kura katika kituo chochote unakatizwa au kuzuiliwa kwa ghasia au vurugu, wakati kuna wapiga kura waliobaki ambao hawajamaliza utaratibu, na maneno mengine yanaendelea hapo. Sasa hapa pia sisi kama kamati tulionyesha wasiwasi juu ya sababu zilizoandikwa hapo. Upigaji wa kura kuzuiliwa kwa ghasia au vurugu. Maana yake sheria inataja mambo mawili tu, ghasia ama vurugu, lakini uchaguzi unaweza pia ukasimamishwa au ukakatizwa na majanga makubwa ambayo yanaweza yakatokea wakati uchaguzi unaendelea. Kwa mfano, kipindupindu kimelipuka au janga lolote lile limeingia kwenye nchi kama tulivyokuwa na COVID wakati ule. Sasa tulidhani kwamba sheria ingefafanua vizuri zaidi ikaingiza majanga mengine au mambo mengine ambayo yanaweza yakafanya uchaguzi ukawa umekatizwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kifungu hicho niende tena kifungu kingine cha 107 kwenye sheria hiyo hiyo. Hii sheria inasema msimamizi wa uchaguzi wa tume watahakikisha nyaraka zote ambazo kifungu hiki kinatumika zinateketezwa baada ya kupita kipindi cha miezi 6. Sisi tuliona kipindi cha miezi 6 ni kifupi kifupi sana, na mashauri mengine ya uchaguzi yanaenda miaka miwili mitatu. Sasa kama ni kipindi cha miezi 6 yanateketezwa, sasa ushahidi ule hautakuwepo. Sasa tulishauri kwamba pengine serikali wangetumia njia za kisasa zaidi, wangetumia TEHAMA ili kupunguza mizigo ya makaratasi na vitu vingine na kuhakikisha kwamba uhifadhi wake unakuwa salama zaidi. Mheshimiwa Spika, kwenye hii sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani niishia hapo. Kwenye mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na swala la kwanza lilikuwa ni la jina. Kwa kweli tunaishukuru serikali imekubali kwamba tume hii ya uchaguzi itaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na hii ilikuwa huru kwa kweli, kwa sababu kisheria, sheria mama inasema hii tume ya uchaguzi itakuwa ni idara huru. Lakini hata pia mswada wenyewe kwenye ibara ya 6(1) inasema tume hii itakuwa ni huru. Sasa tulikuwa hatuoni sababu kwa nini tusiweke neno huru kwenye jina la mswada huu wa sheria ya tume ya uchaguzi, lakini tunashukuru kwamba serikali ilikubali. Kipengele kingine ambacho kwenye sheria hii ambacho tulipata shida kidogo, rais atatoa mwenyekiti na makamu. Hichi kimesha kuwa resolved, Mheshimiwa Spika, kwa sababu serikali imesema mwenyekiti na makamu mwenyekiti kuna utaratibu ambao utawekwa kuhakikisha kwamba na wenyewe wanapita katika maeneo ili kwamba rais anapopelekewa anapelekewa watu ambao watakuwa wako sahihi kabisa kabisa. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni kifungu cha 18 kwenye sheria hii ya mswada wa sheria ya tume ya uchaguzi 18(1) inasema kutakuwa na mkurugenzi wa uchaguzi atakayeteuliwa na rais baada ya kupendekezwa na tume. Nadhani na yenyewe imezingatia kwa namna fulani, kwa sababu Mheshimiwa Spika, wakati wadau wamekuja walikuwa na malalamiko juu ya wajumbe wa tume, walikuwa na malalamiko pia juu ya mkurugenzi wa uchaguzi kwamba anateuliwa tu na rais. Lakini sheria imeweka wazi sasa, inasema baada ya kupendekezwa na tume, maana yake baada ya kupitia mchakato fulani ndipo rais atapelekewa ili aweze kuteua mkurugenzi wa uchaguzi wa taifa. Mheshimiwa Spika, nadhani nimekuwa nguli kiasi cha kutosha na kushukuru sana kunipa nafasi. Asante sana.